Tumefika wakati ambapo tunakubaliana tu kukubaliana kwamba tuna kibananga Kiswahili kweli kweli, lakini ili mradi tunaelewana. Wao umerudia hilo neno bananga, neno sahihi kabisa. Ili mradi tunaelewana, basi tumekubaliana kwamba tunaendelea hapo hapo. Sasa ni rai yangu kwenu kwamba nyinyi ndio wenye jukumu la kwanza kabisa la kuhakikisha matumizi ya Kiswahili sahihi ndio yanayoshika hatamu. Kiswahili sahihi ndio kinatumika kwenye vyombo vyetu vya habari kwa kuanzia, na hivyo kuambukiza kwa jamii yetu nzima. Tuko katika mapigano na yekea alama ya kupigania ni nani hasa ambaye Kiswahili ndio hasa lugha yake ya asili. Taenda kwenye baadhi ya nchi wanaotumika kufundisha Kiswahili hata sio Watanzania tena. Lugha ambayo sisi tunajivunia na tunaamini imetufanyia mambo mengi ikiwemo ukombozi na maendeleo ya nchi hii, ambayo tunajivunia kwamba kiasili ndio lugha yetu ya taifa, lakini wanaotumika kuifundisha duniani ni watu wengine ambao pengine inapelekea kwamba lahaja za watu wanaojifunza, watu wapya wanaojifunza Kiswahili zikawa sio lahaja za Kitanzania. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari na watu mnao kuwepo katika vyombo vya utangazaji kwa jumla, mkiwemo wamiliki na watangazaji, mnalo jukumu la msingi la kuhakikisha lugha fasaha ndio inayotumika, na tupiganie kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaendelea kufahamika kama lugha yetu ya kiasili. Hii ni lugha yetu na tuilinde na tuhakikishe kwamba haiharibiwi wala haiporwi kutoka mikononi kwetu. Tukianzia hapo, haya mambo mengine yote ambayo mmeyajadili katika siku mbili hizi yanaweza kufanikiwa. Na niwahakikishie hili mlilokuja kufanya hapa, na nikithibitishiwa kwamba ukumbi huu ulikuwa umejaa katika nyakati zote, linaonyesha kwamba mlikuwa na dhamira ya dhati ya sio tu kuhudhuria mkutano huu, lakini pia kubeba yale yote ambayo yalikuwa yameletwa kama mada kwenye mkutano huu. Naamini hamtaondoka hapa kama mlivyokuja, na haya mliojifunza hapa yatatumika kutusaidia ili lengo la kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, lengo la kuendea uchaguzi mkuu wa 2025 tukiwa watu wenye amani na watu tunaojielewa, ikiwamo watu tunaokabiliana na matumizi yasiyofaa ya baadhi ya watu ya teknolojia mpya hizi za akili unde, yatakwenda kutimia. Nipende sasa kusema kuwa mkutano huu wa vyombo vya utangazaji nchini mwaka 2025 umefungwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Baadhi yetu mmesimama, wengine hamkusimama, mmechoka sana. Haya basi tusimame wote ili tuwe na nguvu moja ya kupiga makofi ya kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri. Makofi tafadhali. Au wengine mlikuwa mnaandika notes mkashangaa, karibuni mkae. Mlikuwa mnaandika notes mkashangaa kamaliza, eh? Kusema kweli kwa tunategemea uendelee kidogo. Kwa na hamu ya kuendelea kukusikiliza ukizungumza. Asante sana kwa ujumbe ambao umetupatia na ni ujumbe wa kuzingatia kwa hakika. Na sasa basi naomba nimkaribishe Makamu Mwenyekiti Kamati ya Maudhui Bi Saida Muki, kama tulivyofanya jana, naomba tafadhali nikuinue tuweze kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri